Karangu wa Muraya, wewe umekuwa umekaa hivyo unabeba watu wana venye tu unataka. I have to say it to you. It doesn't matter unaoa mabibi wangapi. Sahii nasikia umeoa bibi watano. It doesn't matter. But my guy, wacha kubeba watu wana. Unatengeneza birthday and people fall for that particular thing. And they were like, "Come on, my guys. Kuja kwa hii birthday." Kumbe haikuwa birthday, ilikuwa introduction. Si ungeambia watu tu kitambo wajipange. Saa angalia wengine tu wako zile wako wamechafuka roho the whole weekend. Saa hii tuko Thursday, tunaingia weekend ingine, lakini watu wanaongelea story tu za Karangu. Wako zile za huyu jamaa alituchafua roho. How can he introduce Caro on that particular whole day? Okay, mlikuwa mnataka I introduce nani? Alafu kitu ingine niliwaambia, ile timu inashika moto ni one team. Ni timu ya trizah mamake Muraya. I have to say it. Na the reason wanashika moto is because Caro aliintroduce kama wife. Na Karangu alisema, "Now I am a happy man." Alafu najua bibi number 4 ambaye watu walikuwa wamemtambua kama the only wife ilikuwa trizah mamake Muraya. Huyo ndio watu walikuwa wanatambua kama wife ya Karangu because ni Mokorino. Wacha niwaambie kitu. It doesn't matter kaya ni Mokorino. Sometimes relationship huanga inakataa, na nilikwambia relationship ikikataa imekataa, my guy. There's no way that you can continue forcing that particular thing. Ikikataa imekataa. Kama mbaya mbaya. Trizah mamake Muraya, move on, go and find another man you can date. Move on with your life, be like Betty. Lakini hii tabia ya kustick in one particular place, unakaa tu place moja unasema, "Oh, we are going to stay in the..." You know, hata wewe huwezi taka murudiana na Karangu because you feel like it was an evil thing. Si hata wewe unaona venye ulikuwa umekonda, ulikuwa mnatoshana na ng'onda hivi. Look at now venye hata umeimprove. Confidence yako iko huku. Trizah mamake, why are you crying about this issue? The mode of dressing. Oh my God, you are dressing like a queen. Mimi kwanza hakuna kitu inanibamba kama confidence ya trizah mamake Muraya. It's on another level. Nakumbuka akiletwa pale na AC. And by the way, AC wawili ni mgonjwa. Na dada Sara pia ni mgonjwa. Sijui ni tendency watu wanatumia ya kupush numbers ama kuleta michango. Sitaki kuanelera. You know, ugonjwa ni sensitive and anyone can be sick. Lakini hizi picha wote wanapost wakiwekwa maji na wako kwa hospital bed, au ni kuchangisha wanataka wachangishe. Dada Sara na AC wawili. Ai, my guys, nyinyi hamjaona hiyo ka trend? Nimekuwa nikiona ikihappen kwa muda mrefu. Saa zingine nanyamazia nasema, "Oh, I'm not going to talk about it because it's like this." But ai, nyinyi ni kama mnataka Karangu kuja wachangishie. Kwanza unajua AC na dada Sara ni mabeshte wa Karangu. Ni mabeshte sana. Perhaps you don't know, saa hii umejua. Umekuja kuelewa what I'm talking about because ni kamambo tu iko tu. It has been there. Lakini nyinyi mmefosiwa kuto get the main purpose of what they are doing. Another thing, watu wangu, lazima niseme initoke. Tulisema hii mwaka ni 2020, unaongea inakutoka. Trizah, saa hii una enjoy life. Saa hii unashika doo yako and no one is telling you how to do it. Tunajua Baba Muraya is providing for the kids. So hiyo doo we tengeneza and be happy with your life. Be happy. That's the thing. Na mtu asikuja kukuambia, "Oh, hii internet sijui," internet inataka kaa mbaya mbaya. Ikifika ni place ya kuchoma, tunachoma sisi wote. Introduce your man. Karangu has done it in his own way.
And by the way, kaa kuna kitu kinafanya watu wa jam ni venye Karangu alisema, "Oh, saa hii nafurahia, mi niko happy na enjoy." Sasa watu wanajiuliza, "Hey, unataka kutuambia my guy ulikuwa unapitia Israel, yani ilikuwa vita vita in your last relation. Kwani how bad was it?" Eh? Hey, it's so bad. It's so bad. Another thing, watu wamekuja kuelewa Karangu ako na watoto wengine. Because saa Karangu aliintroduce mtoto wake wa kwanza, first born anaitwa Shiro. Saa hii ameenda amerudi shule, which is a big deal. Because watu wameishi kusema Muraya ni yeye first born. Muraya ni yule mtoto wa Trizah mamake Muraya. Kumbe kulikuwa na bibi mwingine huko mbele ambaye alimzalia Shiro. So kuna Shiro wengi. Yaani Karangu ako na Shiro wengi. Kuna Shiro wa bibi wa kwanza, kuna Shiro wa bibi namba 2, Shiro wa bibi namba 3, Shiro wa bibi namba 4. Bibi namba 5 ni yeye hana tu Shiro. Lakini Carol Kim alisema ati mjitayarishe. Ako karibu kupata watoto 12 kaa disciples wa Yesu. Sasa mimi niko zile za like, wewe Slay Queen unaongea mambo ya 12 disciples? Ah, wewe huwezi. Huwezi. Wewe akienda sana apata watoto mbwegzi. Wengine wawili afunge chapter. It is what it is. Wengine wanauliza kwani kumeenda aje? My guys, before uelewe, kuna kitu hapa imenichekesha. Nimesikia Shiro wa Oakland akiambia watu ati Mary Lincoln ako na miaka 52. Nimecheka yangu yote. And the reason nimeamini hiyo story is because Mary Lincoln ameintroduce firstborn wake. Hey, mimi nikasikia kucheka. Firstborn wake ako na mtoto na firstborn wake ako 32 years. Hey, my guy. So unataka kuniambia Mary Lincoln ni mzee hivyo? 52. Ai. That's not making sense. Kuna kitu sielewi. Najuanga Mary Lincoln alikuwa ameolewa na ule mzee wa Kameme. Mlikuwa mnamuita sijui Jogu, sijui something to do with Jogu. That particular guy. Until ile time nini ilitokelezea. There is a certain video yenye ilileak Telegram ya Mary Lincoln, and that particular video made nani to separate. Ukisikia video yako imetokelezea Telegram na ilitokelezea sijui 2018. Hey, na saa hii ni pastor. Enye, there's nothing you cannot expect in this particular world. Nimefanya another full episode talking about churches. Na saa hii imekuja kuniambia hii dunia watu wanafanya usherati yote, wanazunguka hii dunia wakifanya hii usherati yote. But at the end of the day wanakuja wanaambia I'm born again, I'm a pastor, I'm this, alafu nyinyi mna fall for that particular thing. But hii kitu ya kufall for the thing si ya watu wote. Because hata Kanyari aliwaambia ameokoka tena na watu huanga hawaamini. Watu huanga wanasema ai, yes no. But mtu mwingine hata video zake zilikuwa Telegram akikuja hii maisha hii double standards. Mi hakuna kitu huanga ina double standards. One day we'll come and talk about double standards zenye zinakuanga hapa Kenya. And you will come to realize venye tunakuanga ma hypocrites. Watu unataka hii lifanyike kwa huyu, lakini kwa huyu hutaki lifanyike. Kwanza from these particular people wanajiitanga waokovu, double standards. I think that is the episode that we should do a whole episode about that. 1 hour 30 minutes. Alafu video tuweke quality ya mwisho, that is 4K. Kuna mtu ameniuliza swali moja, mbona video zako huanga hutuwekei 4K? My guys, time na bundles, bundles.
Tuma za bundles. You see that particular number down there? So that we can be able to upgrade the quality. We have all the equipment to shoot even 4K, hata 8K, my guy. We can shoot the highest quality. Shida inakuanga when it comes to uploading. Ujue venye unataka video iko na quality poa, the more inakaa kabla iload kwa internet. Alafu nilikuja nikarealize na washinda nikiwapostia 4K content and you don't watch. Enda huko chini utoe video kama 300 saa hii, uende huko chini huko kwa kina Lale, wakati story ya Lale ilikuwa ina trend, uangalie hizo content ziko hapo, quality yenye nilikuwa nimewawekea ilikuwa 4K, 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 4K. Before niwauploadie episode kaa saba in a day, hiyo yani hiyo space yenye imechukuliwa na video saba, hiyo ndio inafaa kuwa ikichukuliwa na video moja. You see, wasting time and energy and bundles saa zingine, and the value is not making sense. See you in the next episode. My good name is Tony. We Karangu, endelea na mambo zako wako wa introduce hata kaa 100. Bye bye.